Sasa si unaniambia tu kwamba bana mimi nimekuja kwa kazi hii, hicho tu. Kwani tatizo liko wapi?
Kuna mdada.
Natamani nifungue moyo wangu ndani uone niliyobeba maumivu, sina furaha tatone kwenye mapenzi naweza sema sina bahati, pengine natamani haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, na mifuraha nipate, maumivu yaishe, haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, na mifuraha nipate, maumivu yaishe.
Kulia.
Okay. Yaani kichwa changu kilikuwa kiko mbali sana yani. Samahani sana.
Umalaya tu.
Yule pale anaitwa nani?
Sijui. Na hata nilichokuwa nataka kukwambia, nishagari kukwambia.
Ah, Shazma niambie bana. Kitu gani?
Anaitwa Masozi.
Masozi? I say, jina zuri sana. Yaani ni jinsi alivyoumbika na jina lake limekaa kwenye figa. Nipe basi namba yake basi ili mimi niwe shemeji yako nini, tukiwa tunakuja tunaonana. Namna gani?
We shika adabu yako. Bosi wangu ule, usitaki kibao changu kiote nyasi. Ndio kwanza na siku ya tatu mjini. Ndio kwanza na siku ya tatu kwenye kazi yangu. Hata mshahara kwanza sijapokea. Ulikuja kunisalimia. Kwa hiyo baba, fanya nyanyuka uondoke. Pasha kushinda.
Kumbe anaishi hapa. Basi kuisha habari yake. Okay. Sawa.
Unajua najaribu kujiuliza afu nakosa jibu. Yaani hizi siku umekuwa ni mtu wa kupiga raundi sana mtaani kwangu. Yaani haukauki, alafu sio kawaida yako wewe kuja huku. Yaani umekuwa kila kukicha huyu nakuona. Kila siku nakuona. Wakati majukumu yako ya harusi kipengele chako ni kugea. Lakini kuna muda paka unafeli kwenda kufuatilia vitu vya maana, lakini unapiga piga raundi tu mtaani kwangu.
Kaka wewe acha tu. Si yule mwanamke? Yule mwanamke nilokuambia nishafikisha 50%. Bado 50 tu zifike 100.
Binti yupi huyo?
Yule ambaye alionipa tendo. Umeona? Yaani kwa ushirikiano alioonyesha siku ile wakati wa tendo. Yaani mtu hawezi tu kukubariki pasipokuwa yeye anakupenda. Na mimi pia nafanyaje? Nampenda. Yaani tunapendana.
Kuna mkaka anaitwa Kipara. Unamfahamu?
Hapana, amefanyaje?
Alikuja hapa, rafiki yangu.
Alikuja kufanya nini?
Alikuja kunisalimia. Alikuja kunisalimia. Cause tuna muda mrefu sana hatujaonana. Hivyo alikuja kuniona baada ya mimi kumpa taarifa kuwa nimerudi tena Dar.
Sawa, sio mbaya. Lakini naomba nikuombe kitu. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuwaleta hapa nyumbani marafiki zako. Na sio marafiki tu, hata ndugu zako. Omba ruhusa kakutana naye huko. Si umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Sawa, naomba nipumzike.
Lakini mshenga yupo anakusubiri wewe.
Nimechoka, naomba nipumzike, kamwambia hivyo baba. Sawa.
Yaani umeonana naye kwani? Au amekupa tena tendo?
Yaani yeye hajaniona mimi, ila mimi nimemwona yeye. Na pale anapokaa chawa wake ni rafiki yangu mimi. Umeona? Kwa hiyo jambo langu limeshafikia 50%. Kwa hiyo bado 50 zifike 100, na ambacho kijue yule dada anaitwa Masozi. Yaani ni mzuri na ni mtamu kutokana na jina lake jinsi lilivyo. Na Kaboma, mimi nikwambie tu ukweli wa Mungu. Yeye akishanikubalia mimi naoa. Naondokana na masuala ya ukapela. Maana natia chombo ndani. Pika pakua. Lala shuka moja. Na yale mambo yetu mengine kama jinsi alivyonitunuku yanakuwa maradufu.
Unajua kule unanifurahisha sana. The way mara ya kwanza unaniambia kuhusiana na huyo binti, alafu nikajua umeshapotezea ujue. Lakini anyway, kama kweli unaamini unampenda na yeye anakupenda, itakuwa ni vizuri. Mimi natamani sana kukuona mshikaji wangu umetulia kama mimi hivi nafunga ndoa. Na wewe kama mtakubaliana, tunaweza tukafunga ndoa wote.
Sawa, mimi nilipita tu nikupe hizo taarifa. Na au haujapenda mimi kuweza kujua ule mrembo anapokaa.
Hapana. Nimefurahia kwa sababu hili swala ni swala la heri. Wewe umeamua mwenyewe kabisa kwamba unataka kufunga naye ndoa. Kwa nini nisifurahie mzee? Mimi nakutakia kila la heri katika hilo jambo.
Kama wewe umesema hivyo na Mungu akibariki hili, hakuna mtu akupinga. Basi baadaye
Basi poa, mimi sikusindikizi mzee.
haina shida.
Aya, poa.
Yeah.
Nawaza pepo, majini, shetani ama nini.
Asante sana kakaangu kwa msaada wako. Nashukuru sana.
Sisteri, hamna noma, usiwaze wala nini. Unajua kama nilivyokupanga jana, sisi wauni shida yetu namba moja. Sometimes peace, sometimes ambush. Umeelewa sijui? Yaani sometimes kwamba sisi tunakuwa tunavaa usika fulani hivyo amani fulani na upendo, ila sometimes ukituzingua tunaharibu tu, tunasherega. Umeelewa? Na mimi nimefanya hivyo kwa sababu ujue ya maisha, ujue sisi binadamu. Leo kwako nimekusaidia, kesho unaweza kushangaa nimekwama ukanisaidia wewe, umeelewa? Kwa hiyo hivyo no usiwaze wala ni kibampani, tutasomana tu. Sema nini? Ile njia si umeelewa nilikuelekeza?
Naikumbuka ndio kakaangu.
Nikwambia unanyosha na hii njia, umeelewa? Utakuta njia panda, utakuta kama kuna pacha fulani hivi. Hii inaenda Twiga, hii inaenda Amani. Ukisogea kwa mbele kuna bodaboda, ukiulizia kunaweza kumpata wewe shoga yako, sijui ndugu wako.
Sawa kakaangu, mimi naondoka.
Haina shida.
Shikamoo.
Marahaba mdogo wangu. Sorry. Kuna mkaka anakaa hapa anaitwa Kaboma. Nimemkuta?
Kaboma. Ah, Kaboma mbona alihama muda sana?
Aliama?
Ndiyo. Na sijui hata alihamia wapi.
Basi sawa, asante.
Kigodoro au kati ya mikate, cheki mkia unavocheza mwanangu, mama pweza. Sema wewe mwanangu unafagilia sana mapenzi wewe. Yaani mimi nakusubiri wewe unajilimbwasa hapo, umekaa na mtoto nini?
Wewe dunga, acha mambo yako mzee wangu. Ile goma la utete tulikuwa nimelipa hifadhi umgitoni. Asubuhi ndo naliacha, sijui naenda kwa shoga yake, sijui kwa nani huko najua yeye.
Goma la utete wapi wewe, mtu akufa kufa kwenye mapenzi, afu kata wanangu wanaopenda chula. Wewe unapenda chula. Wewe unajifanya oh mimi kazo, mimi mademu sifagilii, unafagilia wewe. Si nimekukuta hapa umetulia unazoza nini au sio?
Oh, vipi sasa kwanza fresh huko?
Baridi mimi nishaweka mazingira. Sasa wewe si ndio ulikuwa unauweka? Wewe ndio ulikuwa unauweka. Wewe si mtu wa mapenzi wewe, unakataata tu tuondoke.
Boss. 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 Samahani boss. Kuna rafiki yangu kanipigia simu.
Ndio.
Kaniambia kuwa Malaika anataka kuolewa.
Malaika atakuolewa?
Ndio.
Alphonse, habari nzuri sana kwangu hiyo. Nikwambie kitu.
Ndio.
Mimi huwa nikiacha, huwa naacha matapishi. Yale ni matapishi takataka tu kwangu. Natakayapata yatamnukia. Mwache tuolewe. Tabu iko pale pale. Hakuna kitu kitakachoharibika. Umenielewa Alphonse?
Nimekuelewa.
Hebu niache mimi niendelee na stari zangu. Okay. Unaweza kuendelea na kazi, sawa? Acha niende.
Sawa boss.
Nino, mtoto unazidi kunawili, yaani kama mboga za majani, yaani unachipuka fulani hivi. Aibu naona mie.
Hebu acha mambo yako bwana.
Jamani, njoo jamani. Jamani, mtoto mtoto. Se. Yaani mimi kwa mawazo yangu yote najua unaolewa wewe. Maskini. Kumbe hata wewe taarifa ya ndoa huna. Maskini Nino. Yaani nakuonea hadi huruma. Sasa Kaboma anaoa. Hivi soon anafunga ndoa.
Kwani Kaboma anaishi wapi?
Kumbe hata anapokaa upajui.
Mkuria, nimeenda alipokuwa anaishi mwanzo, sijamkuta. Ndio maana nimekuja hapa unielekeze. Na siku ya tatu tokea nimetoka chuo. Naomba nielekeze tu anapoishi, nikamfuate nimuone.
Maskini. Sasa sijui nikuelekeze, sijui nikupeleke. Nikikupeleka ataona mimi shakunangu. Maana mimi ngoja nikuelekeze ili uende ukajionee mwenyewe kwa macho yako.
Kaboma anaoa mwanamke kisu hiki kivi, na wala hata sio mbali na hapa, ni karibu. Kwa unaweza ukaenda wewe peke yako, ila shoga yangu naomba usinitaje, sawa? Weka kwenye moyo hilo, usinitaje.
Nielekeze tu nimfuate. Nimemiss Kaboma wangu, bado nampenda na kuomba. Wewe nielekeze, mimi nitaenda popote utakaponiambia, naomba. Nakuomba.
Okay, nakuelekeza.
Kuna wakati namwomba Mungu, maana kiza mbele sioni, kuna ukungu.
Dada samani.
Bila samahani.
Mambo
Poa, mzima.
mzima. Yaani kuna mtu namtafuta, sijui nimekosea nje sababu nimezunguka mpaka nimechoka. Kila nikienda huko yani sielewi. Ingawa nilipoelekezwa ni mitaa hii, lakini yani bado sielewi sababu nikienda kunatokea huko, nikienda kunatokea huko, yani hata sielewi. Sasa nilikuwa naomba unielekeze.
Anaitwa nani?
Anaitwa Kaboma.
Kaboma?
Yes. Unamjua?
Ndio namfahamu. Anaishi huku kulipotokea.
Huko nilipotokea mimi?
Ndio.
Asante tu dadangu, sababu nimezunguka mpaka nimechoka.
Kwa hiyo sio mbaya kama basi sawa, kwa sababu mimi mwenyewe naelekea huku, basi tuongozane nikuelekeze anapoishi.
Basi sawa, twende tu. Afadhali.
Natamani nifungue moyo wangu ndani uone niliyobeba maumivu, sina furaha tatone kwenye mapenzi naweza sema sina bahati.
Pole sana shoga yangu.
Asante sana Kidao.
Yaani jana kutwa nzima Chanika yote umeme ulikatika na simu yangu ilikuwa haina chaji na ikazima pia, ndio maana hata tukakosa mawasiliano. Yaani leo asubuhi ndio nimeiboost napata hata kuwasiliana na wewe.
Sijali Kidao. Nimeshafika.
Aya, sawa rafiki yangu, karibu jisikie uko nyumbani. Hapa mimi ndo ninapoishi, lakini naishi na shemeji yako, ila ametoka kidogo.
Sijali Kidao, nimeshakaribia. Nilikumisi sana rafiki yangu. Yaani mimi pia nilikumisi sana.
Yaani jana unajua nilikuwa na wasiwasi, ila kwa kuwa umefika salama, namshukuru Mungu.
Kweli. Nilikumisi sana yule.
Baby. Dada, ndo huyu hapa nilikuwa namtafuta, nishampata. Asante. Baby.
Uwe moyo wangu ndani uone niliyobeba maumivu, sina furaha tatone Kwenye mapenzi naweza sema sina bahati, pengine natamani haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe. Haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe. Machozi, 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 machozi. Hakuna wakati namwomba Mungu, maana kiza mbele sioni, kuna ukungu. Nawaza pepo, majini, shetani ama nini, kila siku shida mimi nitapata raha lini? Natamani haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe.